Kamata.
Nenda pale dogo.
Sijatoka huko mimi na hapa kwa nimekuja wote tume.
Toka. Watu wanakaa kwenye mtaa wako wanajiuza. Hawa kina dada wamejazana hapa wanajiuza. Nyinyi badala mtoe ushirikiano.
Wewe nani wewe?
Twende huko.
Wewe unaishi chumba gani huko?
Mimi nimekuja nao, nimekuja wote hivi.
Hatuchukulia kamata wewe.
Sasa bwana.
Huduma huko. Zungumza huko. Kama
Wipinjoni huko.
Naona hii. Mjumbe yuko wapi? Mwenyekiti wa mtaa. Mtendaji, hivi wewe maeneo yote yenye madanguro wafunge mara moja. Kazi Ubungo imeshakuwa ngumu, watafute mahala salama pa kwenda kufanya hii biashara. Kwa hapa utajitia tu matatizoni. Operation hii ni serious operation na itaendelea kwa kipindi chote nitakachokuwepo hapa. Hakuna changudoa atakaye survive, hakuna kakapoa wala dadapoa atakaye survive hapa kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo sio tu madada, hata hao makakapoa wanaonunua na kununuliwa vile vile. Wapo wanaume wananunuliwa na wapo wanawake wananunuliwa. Kwa hiyo wote hapa sio mahala salama. Naomba sana kwa madanguro yanatumika kwa ajili ya watu kujiuza, biashara ya watu kujiuza miili yao. Lakini serikali ikafanya jitihada, ikafika ikatoa maelekezo kwamba maeneo haya yasitumike kwa ajili ya biashara hii ya madanguro. Lakini kinyume chake bado watu wamerudi katika yale maeneo. Ikifika mida ya saa 12 hapa kuingia saa 1 moja, maeneo haya yanageuka kutoka kwenye biashara, watu hapa kuna vyakula, inakuwa ni uwanja sasa wa watu kujiuza, uwanja wa fisi. Sasa haiwezekani tukawa tunaishi katika mazingira haya, ubinadamu unaondoka, tukafanya hali hii ifike katika hatua hii. Mimi mkuu wa wilaya leo nimeona mwenyewe nifike nizungumze na nyinyi wananchi wakazi wa eneo hili. Kwanza kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali pindi mnapoona kuna watu wanaojiuza wapo katika maeneo haya. Lakini la pili, kuwaomba ndugu zangu, msiridhie hiki kinachofanyika. Mnao watoto wanakuwa, mnao ndugu zenu, mnao vijana wenu. Haya mazingira ya watoto kukua katika minajili hii sio mazingira mazuri. Kesho na kesho kutwa, huyu ni mtoto wa mwenzako anayojiuza na anayenunuliwa hapa, lakini kesho kuna mwanao atakuja kununua au na yeye atakuja kununuliwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu na ndugu zangu, tusiridhie hii hali. Kila mmoja wetu akawe balozi kwa mwenzie, tuipige vita, tuungane wote kwa pamoja, nyinyi na sisi, tuhakikishe biashara ya watu kujiuza katika maeneo haya Manzese inakoma. Hawa watu wametoka kwenye miji yao huko, wamewakuta hapa, wamepanga na nyinyi mnawapangishia. Angalia nyumba kama hii, mnaweza kuitizama. Nyumba hii imegeuka, imekuwa Kama behewa la watu kuja. Wewe ni nani? Wewe afisa mtendaji, sisi tunakuja hapa, wewe uko wapi? Bakhresa unafanya nini wakati viongozi wote wako hapa? Mkurugenzi yuko hapa, mtendaji wa kata yuko hapa. Wewe Bakhresa unasubiri nini? Hukuwaona watu, hukujua wanakuja wapi? Haya, njoo hapo utueleze na mwenyekiti wako wa mtaa, ukubwa wa hili tatizo ni kiasi gani na mmechukua hatua gani? Mwanzoni alikuwa kama mabehewa haya. Pakavunjwa, pakaambiwa wajenge, wazibe ukuta, ilikuwa ni milango ambayo ya kutokea hapa. Lakini kwa mujibu wa taarifa na vyanzo vyetu vinatuonyesha kwamba hapa usiku bado biashara ya watu kujiuza inaendelea kufanyika. Sasa mtendaji wa mtaa simuoni, mwenyekiti wa mtaa simuoni, balozi wa hapa ni nani?